Ya kwanza ni mambo ya magari. Tuko na shida ya magari Kenya mzima, na police stations zetu zingine wanahitaji magari hapa. Our ACCs wanatembea bila magari, wengine DCCs wengine bila magari. Tumekubaliana ya kwamba ile procurement inaendelea ya magari, tutaanzia kwanza sehemu ambazo imetengwa zaidi, kama hapa Mandera ambayo iko na expansive land, tutaanzia hawa kupatia support. Nimeambiwa na maaskari wetu kwamba shida kubwa sana ni ile allocation ya fuel ambayo wanatumia kila mwezi, wakipewa 450 liters haiwatoshi. Saa zingine wako na gari lakini hakuna mafuta, na wamesema kwa nchi mzima, na mimi nimesema ya kwamba wakati askari anaposema ile allocation anapewa kulingana na ile lease agreement tuko nayo imeisha, na kwamba ikiisha mapema kabla ya mwezi kuisha, na askari aulizwe kwa nini hajatoa gari, anaambia mwananchi sina mafuta ya gari. Kuna watu wengine kwa kichwa yao wanafikiria kila wakati askari akisema sina mafuta ni kwa sababu huyo askari ni mtu wa ufisadi. Hawa askari wanasema ukweli kwa sababu ile challenge tuko nayo sasa, ile service tuko nayo haitoshi ile agreement tumekuwa nayo na our lease companies ya kutoa 450 liters ya mafuta. Ndio unasikia mimi nikisema hii maneno, kuna wengine wananiandika kwa magazeti ati wao anatetea corruption. Kuna watu wameweka kwa kichwa yao kwamba anything askari wetu wanasema hawaamini ni corruption. Wanafikiria ati kutetea askari inakuwa ni corruption. I want to tell them from Mandera here and in the great Republic of Kenya, I will continue to voice out the challenges that our police officers are going through as we work to solve those problems that they are going through. Kama vile nimepiga polisi sana kwa mambo ya ufisadi, nimewaambia wawache ufisadi, pia nitawatetea sana haswa wanaposema kwamba ile tunawapatia haiwatoshi. Wakiniambia wako na magari, tunang'ang'ana kutafuta gari. Wakisema mafuta tunawapatia ni kidogo, hata tunasema tunaongeza mafuta tunawapatia. Wale wa kuandika magazeti kuniongelelea kusema oh, anatetea askari, anasema mafuta ni kidogo, ati kusema askari kusema mafuta imeisha ni corruption. I want to tell them, I want to repeat for avoidance of doubt here in Mandera. Askari wetu wako na haki kusema mafuta yenye wanapewa ni kidogo, tutafute njia ya kuongeza. Na sisi kwa sababu hatukuja hapa kufanya ati tufanye PR, tumekuja kusikiliza mambo ambayo inakabili sekta ya usalama isemwe vile ilivyo. Ndio sisi ambao tumepewa nafasi ya uongozi tuweze tukatatua. Na ninasema wazi kwamba shughuli ya mafuta imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unapatia mtu 450 liters azunguke kwa kilomita 300, kwa division ambayo iko na kilomita 300, haiwezi weza mpaka siku 30, na alafu akikuja hapa aseme mafuta imeisha, unasema hiyo ni corruption. My friend, let us be respectful of our security officers. Let us respect our administration officers. They are not stupid people. They have gone to school. They have a right to voice the challenges they go through. And when they say so, we must respect and resolve those problems, not kuwakejeli na kuwatusi na kuwaita wafisadi. It is not every situation, not every challenge that the security sector voice out to the people of Kenya is about corruption. We must also stop and ask ourselves, how best can we facilitate our security so that they can serve their people well? Leo askari wamesema kwa hapa wako na challenge ya maji because this is a pastoralist area. Wanataka borehole, wanataka mtu wa kudistribute maji. Nimesema pia kwamba tukirudi Nairobi tutafanya mpango na IG kuona kwamba ni njia gani askari wetu wataletewa maji ndio wakuwe kwa sehemu wanafanya kazi, wafanye kazi kwa njia ya dignity. Wale basi wanaandika gazeti waende pia waende waandike kwamba mimi nimesema askari akiomba maji ni corruption. Na askari hao wamesema, wameomba, wamesema county government na mtu yeyote mwenye ako na uwezo kupeana maji asaidie askari wetu kupeleka maji kwa kambi zao, ndio isaidie kusonga mbele. Na nimekubaliana na gavana hapa kwamba challenges ya maji ambayo our officers are supposed to access, Tusaidiane pamoja in a collaboration so that we can facilitate our security people. Kuna mambo ambayo mmesema pia yenye inahusikana na administrative units. Nimewaambia kwamba we will operationalize the administrative units so that security iweze ikafikia nyinyi karibu. Mmesema mambo ya NPR. Tutatia mkazo zaidi NPR ya sehemu hii kwa sababu nimeona ni maana sana, mnahitaji zaidi kuliko wale wako huko ndani na wako urban areas. Kwa hivyo we will work out a better program on how to put them in a camp, how to facilitate their allowances and how to see if we can also support them to get medical cover. Vile nyinyi mmesema kwamba our NPR kwa sehemu za border wanahitaji medical cover to do their job effectively. Mambo mengine ambayo imesemwa hapa yanahusiana na mambo ya allowances yenu, mambo ya AIE. Mimi nitahakikisha kwamba tunafuatilia hiyo. Tumesema mambo ya uniform for our NPR, nitafuatilia pia ndio wapewe uniform, na bwana IG atapanga ndio wapewe uniform wale wanahitaji uniform, ndio wasikue vile mmesema kwamba wanazunguka na uniform. Na chiefs, si mlikuwa mnajua na mnajua mlikuwa mnaendea uniform Nairobi, lakini uniform iko wapi sahi? Mmesikia mnaletewa na uniform hapa, inaletwa hapa mashinani, na kusonga mbele, kila mmoja atapimiwa uniform na aletewe hapa. Hakuna siku yenye utaenda Nairobi kwenda kutafuta uniform tena, ati unalipa 10,000 kwenda kutafuta uniform moja huko Nairobi. Pia mmesema mambo ya SHA, mmesema mambo ya food rationing, mmesema mambo ya strength, tuongeze askari kwa sehemu fulani, tuko na mpango ya kuongeza namna hiyo. Mmesema maneno yenye inahusiana na assistant chiefs, mmesema mambo ya IDs, delay ya kuleta ID. Mwenye anasimamia ID kwa Kenya mzima ako hapa, Bwana Wanjao, umesikia shida ya hao watu. Kabla hatujafika Nairobi, IDs ya Mandera ikufika hapa. Tuko na siku 3 tukiwa hii nchi, hii region. So kabla haijafika Ijumaa, ambia hao watu ID yao watachukua wapi, na deputy county commissioners wa sub counties wahakikishe kwamba imewafikia ndio ikuwe distributed ifikie wananchi. Tumekubaliana? Ya, hiyo tumekubaliana, imeisha namna hiyo. Na kutoka hapa kwenda mbele tunanunua ile live capture machines. Hautahitaji kutuma makaratasi Nairobi. Utakuwa ukikuwa imesajiliwa tu hapa, information inaenda straight inakuwa printed. Pia mwenye anasimamia birth certificate na death certificate zako hapa. Pia wewe bwana Mwangemi, Bwana Mwangemi, kuna constituency moja Banisa haina ofisi ya registration. Chini ya mwezi 3 kabla Disemba, tuma mtu akae huko afanye mambo ya birth certificate, ndio hao watu wapate haki yao. Wale ambao wanaitisha hongo ndio watu wapate IDs, tutawafunga. Wale bado wanasumbua watu kwa extra vetting, tutawafunga. Tuko na mpango, tutakaa na viongozi wenu, tuko na mpango ya mobile registration ya kila Mkenya. Wachana wale wanaongea mbaya huko Nairobi, wale wa shareholders. Tukikuja kusema mambo ya IDs hapa, wanaenda kusema ati tumeenda kusanya watu wa kutoka nchi nyingine. Wanaona Mandera ni nchi nyingine. Alafu juzi anajifanya ati anatetea watu ya Mandera. Mtu ambaye kichwa yake condition yake ni kuhesabu, akiona mtu wa Mandera anaona si Mkenya. Saa hizi kwa sababu macho imetoka nje, kiti ilikwenda, saa hizi analilia hata watu ya Mandera, anataka kuomba hawa ati wao tushikane pamoja. We want to make it clear here. Vile tunafanyia mtu mwenye ako Homa Bay, mtu mwenye ako Elgeyo Marakwet, mtu mwenye ako Nyeri, mtu mwenye ako Mombasa, lazima tufanyie mtu ya Mandera the same. We must treat every Kenyan equally. And we have no apology to make. These are Kenyans suffering the most problems of insecurity and protecting our border. Alafu we punish them twice by denying them documentation. We must protect the citizens of Kenya equally, and the law applies to everybody equally. Mambo ya housing, mambo ya risk allowance, mambo ya firearm, tumekubaliana. Hiyo tutasort mambo ya firearm vile tumekubaliana. Mambo ya promotions of our officers, we have a plan. We had agreed earlier in the security meeting Kwamba we want to make sure that we give you priority na pia transfers, mtu asikae hapa for long. Hii tukimaliza recruitment, wale wamekaa more than 3, 4, 5 years wanabadilishwa tena, ndio wengine wakuje, kila mtu akuwe na experience kila mahali kwa Kenya, ndio watu waendelee kuwa motivated. Mambo ya WIBA, hiyo compensation yenye inakaa sana, tumeambiwa pia Kenya mzima, we will follow up to make sure that that compensation is dealt with in good time. Jameni, ni ile pressure tumepata tu kwa time. Niko na maneno mingi sana ningependa kusema na nyinyi, lakini leo ikuwe ni siku yenye tumewasikiliza na yale mmetuambia tutimize, na tukitimiza turudi tena, si namna hiyo? Tukirudi tena turudi na report card, tuseme registration imeenda namna hii, live capture machines imeenda namna hii, birth and death certificate imepelekwa namna hii. Tunataka kufikishia wananchi maendeleo yenye wanataka. Officers wetu, we will do as we have told you, but we want to continue to thank you for the sacrifice you are making to keep our country safe and to keep our county safe. Kwa hayo na mengi, nipatie sasa, nichukue nafasi hii nikaribishe Honorable Weytan. Yeah. Ile mambo ya SHA nimesikia vizuri ya hospitali. Nimeambiwa kwamba kuna mahospitali yamefungwa na yanafaa kufunguliwa ndio watu wapate services. Nitaenda kuketi chini na ndugu yangu Mheshimiwa Duale na tutakubaliana. Nitamwambia kweli kwamba kuna shida hapa, na yeye mwenyewe akuje hapa kwa jukwaa la ya afya. Akuje asikie ni kwa nini gani imefungwa, gani haijafungwa, na tukubaliane pamoja kusonga mbele. Si namna hiyo? Hatuwezi kuenda kusumbuana na yeye, najua area. Nitamwambia tu kuna challenge kidogo Mandera, we will sort those issues. Kwa hivyo nataka kukaribisha Honorable Weytan. I recognize our MCAs. Do we have the speaker here? Do we have the speaker? MCA wa hapa? Eh?
Wako wengi.
Nasema yani.